Unaangalia Al Kheri Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dini mbalimbali, upendo na amani. Waheshimiwa meza kuu, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya amani, maaskofu, wachungaji, mashehe, maimamu, itifaki imezingatiwa. Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kwa wakati huu kuwepo katika eneo hili tukiwa na lengo na shabaha kutaka kudhihirisha utayari wetu juu ya kutekeleza yale ambayo anataka tuyatekeleze kwa siku kama hii ya leo na wakati kama huu. Lakini pili, tuwashukuru viongozi wetu ambao kwa ilhamu waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuandalia mkutano mkubwa na mzuri kama huu wenye lengo la kujengeana uwezo katika kuimarisha umoja na upendo wetu ili iwe sababu na kielelezo katika kuimarisha amani katika nchi yetu. Salamu zangu kama kiongozi wa dini katika wilaya Ilala katika nafasi ya shekhe, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya amani katika wilaya hii ya Ilala, ambaye pia nimemuona pale makamu wangu mwenyekiti Fadha Haonga. Tafadhali simama wakuone, huyo ndio makamu wangu, na viongozi wengine pia tunao. Salamu zangu tu ni kwamba jambo hili ambalo leo tumelifanya hapa kwa ajili ya kukutana kuwatambua viongozi wetu wapya katika upande wa kamati ya amani, lakini pia hata upande wa serikali kwa maana ya mkuu wa mkoa. Jambo hili kihistoria, nakumbuka hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifanya. Kama itakuwa kumbukumbu zangu, nakumbuka vizuri wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka Maka kwenda Madina, jambo la kwanza ilikuwa amejenga msikiti. Lakini jambo la pili akawaunganisha Waislamu wakawa kitu kimoja. Jambo la tatu, alitoka sasa nje ya msikiti na baada ya kuwaunganisha Waislamu akawafuata watu wasiokuwa Waislamu, kwa maana ni wale wananchi wote waliokuwa wakiishi katika mji wa Madina. Na kule alizungumza nao katika maeneo matatu. Jambo la kwanza ilikuwa ni hurriyatul aqida, jambo la pili ilikuwa hurriyatul ra'yi, na jambo la tatu ilikuwa hurmatul Madina. Yaani uhuru wa kuabudu ni jambo la kwanza. Alitoa nafasi kila mmoja aweze kufanya ibada zake kwa nafasi na kwa amani, na aweze kupata nafasi kuweza hata kumshawishi mwenziwe kuona namna anavyofanya ibada zake, pengine mwingine ashawishike amfuate yeye. Kwa hivyo kila mmoja alipewa uhuru katika upande huo, na yeye alijipanga, na ndio maana utaona watu wengi wameingia katika dini ya Kiislamu kwa tabia zake tu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha aliyokuwa akiishi, wengine wakatamani wakaungana naye. Lakini jambo la pili ilikuwa ni uhuru wa mawazo, kwamba kila mmoja ana haki ya kuweza kutoa mawazo ambayo mawazo hayo yatajenga ile Madina katika kila upande, upande wa kiuchumi, wa mahusiano, amani na mambo mengine. Kila mmoja akitoa wazo lake basi liheshimiwe. Lakini jambo la tatu na la mwisho ilikuwa ni uzalendo, kwamba watu wote waungane pamoja katika kuitumikia Madina, waone kwamba ile ni nchi yao. Machafuko yoyote ambayo yanaweza yakadhihiri kwa namna moja au nyingine, wapambane nayo kuweza kuziba hiyo mianya ili amani na utulivu uendelee kutawala katika mji wa Madina. Kila mmoja aweze kufanya ibada zake katika uhuru wa ibada ili kusudi majambo yaweze kukaa sawa sawa. Na si shemeji zangu wa rangi wana usemi unaosema kwamba Dar es Salaam jaboha, barbar jalami, jaija masusu, basi kila kitu kimekaa sawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.